Na Waalifu Wanaojifanya Wanafunzi Watachukuliwa Hatua, Ndio Kauli Yake Mbunge Wa Westlands Tim Wanyonyi. Onyo lake Wanyonyi linajiri saa chache baada ya moto kuteketeza bweni katika shule ya upili ya wavulana ya Kangemi ambalo linashukiwa kuteketezwa na mtu fulani. Tayari wanafunzi watano wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete. Wanafunzi 130 wameathirika na mkasa huo. Wanyonyi akiwatahadharisha wanafunzi dhidi ya kujihusisha katika utovu wa nidhamu, maana unaleta wazazi hasara, akisema wazazi sasa watalazimika kusimamia ujenzi mpya wa bweni ambalo limeteketea.
Political leadership is with us. Mheshimiwa, karibu sana to Kangemi High. I'm very new. Actually, I've not yet completed a week. And everything that happens, happens for a good reason. I think the welcome which I got here was not warm, but very hot. But I want to thank God that He has given us a starting point. And with the kind of support that I'm seeing from our leaders, and more so our member of parliament, because I just made a call to somebody I didn't know, to talk to Mheshimiwa and tell him I need his help. He didn't just send somebody to come and tell me the help is on the way or I'm going to do something. He has come personally to assure me that we are together.